Sema hivi, neema ya Bwana tulisema ni mkono wa Bwana juu ya mtu. The hand of God, the grace of God means the hand of God upon somebody. Pia tukasema neema ya Bwana ni Mungu kuwa katika mbio ya mtu anapokimbia, so hauendi peke yako. Jambo la tatu tukasema neema ya Bwana ni Mungu kuwezesha mtu. Kuna kuwezeshwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka niseme jambo moja. Neema ya Bwana, kumbuka tulipokuwa tunaomba maombi mwaka huu, tulimwambia Bwana ya kwamba katika biashara zetu, katika familia zetu, katika wokovu wetu, kuna kitu moja tulikuwa tunaombea tukimaliza, ya kwamba Mungu atupe divine backup. Bwana Yesu asifiwe. Tusiende bila msaada wake. Backup, kwa kueleza kwa njia simple, waimbaji wanapoimba wanakuwa na mwimbaji ambaye anaitwa soloist na the backup singers. Bwana Yesu asifiwe. Na sio watu wote wanaweza imba solo, na sio watu wote wanaweza back. Kuna mtu akiback wimbo kila wakati huwa anaharibu, lakini yeye akiimba mtu amback wimbo inakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hao wanaweza back na wanaweza imba. Sasa Mungu yuko pale. He can be God and he can be human being, awe involved kwa maisha ya mtu. So neema ya Mungu ni Mungu kuwa, ni mtu kuwa ako na backup yenye ina back huku nyuma. Bwana Yesu asifiwe. So kama uko backup, mwimbaji huwa anasema na Mungu tufanye pamoja, huwa anasema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Sasa hamfai kuimba hiyo ninaimba, mnafaa kuimba ya pili. Bwana Yesu asifiwe. So mwimbaji mwenye anaimba anajua kuimba, hata imba mwenye anaongeza akiimba wewe, anamenyamaza. Hata ni kama hakuna kitu inaendelea. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Sasa mnafaa muimbe hapo hiyo ya pili, na mimi ninyamaze kimkarai. Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Sasa hiyo ndio baba. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Kitu moja unafaa kunotice ni kwamba backup iko na nguvu kuliko solo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo Mungu alivyo. When the grace of God is upon somebody, nguvu ya Mungu ni nyingi kuliko nguvu ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu atakuback, unajua ni neema yake ako huku nyuma. Haleluya. Nguvu yake ni nyingi kuliko yenye wewe unatumia. Haleluya. Na afadhali kuwa na neema ya Mungu, maana the help and assistance unapata, msaada na kushikiliwa kwenye unapata ni kwingi kuliko chenye unafanya. Bwana Yesu asifiwe. So kama mimi neema ya Mungu iko juu yangu, ninahubiri tu kidogo, lakini mambo yenye Mungu anasababisha yafanyike ni makubwa, maana neema yake iko juu yangu. The backup. Ndio. Na mtu akiwa na neema, sio lazima kama anafanya biashara ainvest pesa nyingi. Aha. Wenye wana invest pesa nyingi, kwanza mamilioni sijui nini, ni wenye wako nayo. Na sisi tulisema Sunday, dunia inatembea na nguvu, power, the power of money, nguvu ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Anasema mimi hata sina pesa nyingi, hata nimekopa kiasi fulani ndio niongezee zenye niko nazo, maana ni kidogo. So hapa Mungu akiniacha niĩ ngũtigwo ngĩrĩha mathi ũguo Ngai we ndũkandige, ndikwenda gũtigwo ngĩrĩha mathirĩ. What are you doing? Unafanya kitu inaitwa kuprovoke the grace of God. Unafanya kuchochea neema ya Mungu juu ya maisha yako. So unapoichochea na Mungu aone uko genuine, unamhitaji kabisa, na yeye anasema nitakubaki nyuma na msaada wangu utakuwa na wewe. So unaweza anza small, unaenda ukikua tu pole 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 pole, na kila mtu akikuangalia anasema na haukai, eh? Ni wewe uko na hii kazi yote haukaagi. Unamwambia ni Mungu, maana unatambua ni backup yenye unapata huku nyuma, sio uwezo wako. Jina la Bwana lisifiwe. So neema ya Mungu ni backup yake ikisukuma mtu. Haleluya. Sijui umewahi ona mtu anaolewa mpaka unaangalia mwenye anamuoa unaona huyo hakufaa kuolewa na huyo. Elimu wameachana hivi. Eh? Ujuzi, hekima wameachana. Eh? Haleluya. Unaangalia unaona yeye hakufaa. Backup ya Mungu iko nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba situwe na backup. Mimi nikuwe na backup ninapofanya huduma, ili ninapokuombea ombi kidogo, nasema Mungu, naombea huyu mtu afanikiwe. Ombi kidogo tu, maana iko na backup. Mungu anasababisha ifanye mambo makubwa mpaka wewe unafurahi. Bwana asifiwe. Ndĩrahoya tũgĩe na backup ithuothe we na niĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. To backup ya Ngai ĩ thutha witũ. We ndũrona ũrĩa mũndũ ũrĩ wona ngari ĩremetwo nĩ gũthiĩ ũrĩa ĩtindĩkagwo nĩ andũ, na yatindĩkwo rĩ, mũndũ ũmwe angĩtindĩka ndĩngĩthiĩ, no andũ aingĩ matindĩka rĩ, mahe ndereba ka backup rĩ, nĩgũ. Rĩu Ngai rĩ, hĩndĩ ĩrĩa aratindĩka mĩtũrĩre itũ, andũ no mone nĩ kũgwa tũkũgũaga, magacoka makona andũ aya nĩ mokĩra, kaĩ gwathiĩ atĩa? Tondũ backup ya Ngai ĩ thutha waku. Mwathani arogocwo. Na kwĩna maũndũ maingĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ tunafaa kumwambia Mungu, let your grace be sufficient in our lives. Wacha neema yako iwe nyingi kwa maisha yetu katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka tusome neno la Bwana katika kitabu cha Esther chapter 2. Esther chapter 2. Esther iko wapi sasa? Esther chapter 2. Esther chapter 2. Inasema hivi. Tuanzie ndio nisome sana. Wacha nianzie 10 na 10. Inasema Uria, nimeanza wapi sasa? Inasema Esther alikuwa hajadhihirisha uraia wala kabila lake, kwa sababu Mordekai alikuwa amemkataza. Kila siku Mordekai alikuwa akitembea tembea karibu na ua. Esther 2, imeanzia 10, niko 11 sasa. Kila siku Mordekai alikuwa akitembea tembea karibu na ua wa nyumba ya wanawake kujua Esther alivyokuwa anaendelea na kuona yaliyokuwa yakitendeka kwake. Kabla zamu ya msichana haijafika ya kwenda kwa mfalme Ahasuero, ilimbidi atimize miezi 12 ya matunzo ya urembo kama alivyokuwa imepangwa. Kwa miezi 6 walikuwa wajipake mafuta ya manemane na miezi 6 kujipaka manukato ya vipodozi. Basi hivi ndivyo ambavyo msichana angeingia kwa mfalme. Kila kitu alichohitaji aliruhusiwa kuchukua kutoka nyumba ya wanawake na kwenda navyo katika jumba la mfalme. Jioni angekwenda pale na asubuhi kurudi sehemu nyingine ya nyumba ya wanawake katika utunzaji wa Shaashgazi, towashi wa mfalme, ambaye alikuwa mkuu wa masuria. Angeweza kurudi kwa mfalme mpaka apendezwe naye na kuagiza Aitwe kwa jina lake. Zamu ya Esta ilipofika kwenda kwa mfalme, msichana ambaye Mordekai alikuwa amemlea binti wa Abihaili mjomba wake, Esta hakutaka vitu zaidi ya vile ambavyo Hegai towashi wa mfalme alivyokuwa mkuu wa nyumba ya wanawake alivyokuwa amemshauri. Naye Esta alipoenda alipata kibali na kwa kila mtu aliyemwona. Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika makao ya mfalme mwezi wa 10, yani mwezi wa Tebethi, katika mwaka wa 7 wa kutawala. Basi ikawa mfalme alivutiwa na Esta kuliko wanawake wengine wote, naye akapata upendeleo. Upendeleo kwa Kiingereza ni he found grace. Na kibali. Kibali ni favor. Upendeleo ni grace. Wenye wako na Bible ya Kiingereza, ukisoma hiyo the Amplified inasema he found grace and favor kuliko mabikira wengine wote. Kisha akamvika taji la kifalme kichwani mwake na kumfanya malkia badala ya Vashti. Mfalme akafanya karamu kubwa, karamu ya Esta, kwa wakuu wote na maafisa. Mfalme alitangaza mapumziko katika majimbo yote na kuagiza zawadi kwa ukarimu wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Esta, Biblia inasema ya kwamba alikuwa msichana ambaye alikuwa mjane. She was an orphan. Na alilelewa na Mordekai. Na Biblia inasema ya kwamba ikafika wakati, ukisoma from verse 1 chapter 2 ya Esther, mfalme akawa ameandaa karamu kubwa na akawa alikuwa anataka kuonyesha mke wake jinsi alivyokuwa mrembo. Lakini alipoandaa karamu, Biblia inasema wakati ilifika ili yule mke wake aje kujionyesha, akakatalia kwa nyumba, hakuja. So mfalme alipouliza washauri, wakasema, walimwambia hivi maneno kadhaa, walimwambia sisi hatujawahi ona jambo kama hili kwa katika nchi hii. So wakamuuliza nitafanya nini? Walimshauri haraka haraka, wakamwambia wewe tafuta mke mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So na maana mke wa mfalme hangetafutwa hivi hivi. Wakasema sasa wasichana wote wenye ni mabikira, na si wenye tu mabikira, wenye mabikira na warembo wenye umbo wachaguliwe, alafu wapelekwe mahali wajifungiwe kwa mwaka moja, miezi 12, waandaliwe ili mfalme atachagua mmoja. Bwana asifiwe. Wakaandaliwa, wakapewa kitu ya kwanza walikuwa wanajipaka ni mafuta ya manemane, mafuta mazuri, miezi 6. Alafu miezi 6 ya mwisho ndio walikuwa wanapaka vipodozi. Vipodozi nadhani ni kama ni rangi Cutex. Nini kingine vipodozi? Huo mama watuambie. Nini kingine vipodozi ya siku hizi sasa? Labda ya siku hizi ya. Pons, nini kingine? Vipodozi, indo cia gwithakaria. Pia ni maguta. Pia. Makeup nĩ ndũ? Makeup nĩ indo nyingĩ cia thĩinĩ. Twĩrei makeup rĩu nĩ ndũ? Tondũ ngwĩciria nĩcio ciretwo na Gĩthweri rĩu. Vipodozi. Makeup nĩ ndũ? Atumia. Tũtirakĩenda ona ithuĩ tũmenye. Eh? Amoris, makeup nĩ ndũ? Rĩu indo icio nĩcio mũtitũgwetere. Mũndũ nĩ agweta pĩa, ũngĩ agweta pause. Nĩ pause kana nĩ pod? Waceri. Nĩ ndũ? Ĩtagwo po? O Pons. Pons, ah. Nĩ ndũ ĩngĩ? Rĩu ĩyo nĩ ya kwĩng'aria. Eh? Nĩ ndũ ĩngĩ? Eh? Eye pencil, pencil. Ya gũcora gũkũ. Nĩguo? Kana eye pencil ti ya gũcora gũkũ? Ah, nĩ ndũ ĩngĩ? Lipstick, Cutex. Nĩ ndwĩkĩ? Eh? Scrubber, mũndũ scrub athere. Arutwo ngothi ĩno ya kĩrĩa ĩno ya kawaida. No. Foundation, ũguo nĩguo mũhiki ekagwo. To mũndũ, ngwĩciria mũndũ amuonage e mwerũ mũthenya wa ũhiki, arabu aikaika ũkona nĩ aira hanini. Mũthenya wa ũhiki ũkona hinya ũyũ, hinya mũndũ amakaga. Nĩguo mwaki. Ũyũ nĩ ndĩraturĩte, kaĩ gũthaka atĩa? Arabu thutha wa thikũ nini ethamba rĩ, gĩgaitĩka. Alafu gĩkothi rĩu kĩrĩa kĩrarutĩtwo rĩ, gĩgacoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walikuwa wafanye hivi miezi 6. O mũthenya agokĩra, agascrub, akagemio, ndiũĩ nĩ kana nĩgetha ngothi ĩgĩkĩ ĩgĩkũre. Na ũndũ ũcio atuĩke tarĩ ũndũ ũcio permanent. Haleluya. Sasa Biblia inasema Esther alipoambiwa hivyo, najua mnajua hii story. Akasema mimi nataka tu mafuta ya kawaida. Hizo vitu sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanawake wengine wote wakajirembesha. Biblia inasema ya kwamba sasa ikafika wakati wa kwenda kujionyesha. Ndio waende tena, walikuwa wanarembeshwa kabisa. Na kama unataka kubeba, ukiona fashion show. Unaona fashion show? Ndio hiyo msichana ama kijana atembee venye wanatembeaga hivyo, rĩu niĩ ndingĩhota tondũ ndirĩ ndageria. Ili atembee hivyo, ajionyeshe, anawekwa hiyo makeup, suti yenye ama nguo yenye inashonwa yenye inaonyesha hiyo fashion, akuje nayo akikanyanga vizuri, abebe bags zenye zina match na hiyo. Sasa Biblia inasema chochote chenye huyu msichana alihitaji alikuwa aitishe. Ni arenda gĩbagi, mũtionagwo na mũhiki ũkaga na kĩbagi. Akagũra kĩbagi kĩrĩa kĩratwarana na neti, kĩmũgathĩ, njuĩrĩ, eh? Rĩngĩ, na indo icio ciothe koguo ũgemu ũcio, iratũ, arabu hena kabagi ga gũkua haha, na hena kabagi ga gũkua haha guoko. Rĩu niĩ ndĩrakiuga tondũ ndekĩte ũhiki, rĩu nĩ ndakĩragwo tũragũra kabagi ga guoko na kabagi gakĩ ga gũcuria haha. Mwathani arogocwo. Sasa hiyo yote alikuwa aitishe ili akifika mbele ya mfalme aone hii ni mrembo. Esther akasema, Biblia inasema hata ya kujiongezea, Esther alisema mimi nitaenda tu kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kuna watu walikuwa mfalme anawaona wanaenda, alafu anasema jioni aitiwe kwa jina, anasema fulani mwenye alikuwa amekuja akuje nimuone tena kama amequalify. Haleluya. So kuna watu wenye walikuwa wanavutia mfalme, anaona ningependa nione tena nisione makosa, lakini hata kama walikuja na wakarudi hawakupata kibali. Bwana asifiwe. Tunanena kuhusu divine backup. Mungu akiwa nyuma yako hauhitaji mambo mengi. Esther anasema sihitaji vitu zingine. Hizo huo urembo nimejirembesha umetosha. Chenye anahitaji ni nini? Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Na ndiposa First Peter ikasema urembo wa nje usiwe tu ndio kitu cha kuwafurahisha wanawake, bali wahusike na urembo wa ndani. Urembo huu wa ndani si ni kumkaribisha Mungu ndani yao, ili Mungu akiwa ndani yao they will be backed up, wataweza kusukumwa. Mungu akiwa nyuma yao anawasukuma, au watu wanafaulu. Esther alipoenda, Biblia inasema akaenda, alipofika mbele ya mfalme, mfalme akamwangalia. Biblia inasema and he found grace, neema. Akapata neema na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kumaanisha kama Mungu yuko nyuma yangu, he is backing me up. Ninaweza tokea hivi, nina mtu anaona haya na huyu ni kama ni yeye tulikuwa tunangojea, hakuna mtu mwingine, ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana niko na backup ya Mungu. Ndirakuya rwĩmbo ndĩ wika, tũrarũkũya na Mwathani. Ngai witũ arogocwo. Ngai arotũma tũtikarũkũye tũrĩ oika. Tũrũkũye na mwana atĩ twathiĩ ũguo Ngai e thutha witũ. Harĩa twathiĩ atĩ noguo we ũgathiĩ akorwo we nĩwe Mĩrigo ya kwendia gwetha mũrigo, ũgakinya handũ andũ mekwĩrĩtwo gũtirĩ, we ũkagĩa na grace ya Ngai, ugatĩra hinya no we no ngwenderie. Mwathani arogocwo. Kagũra na tondũ no mũgũcemania na andũ arĩa makũria atĩ ũrutire kũ? Kwang'ania agĩkwĩrire gũtirĩ, anjĩrire niĩ no anyende. Ũkiuga ũguo ũkamenya rĩrĩ tiwe ekwendagĩria, nĩ backup ũtũmire one we no akwenderie. Haleluya. Backup ya Mungu ikiwa nyuma yako, unaweza kuwa you are looking worthless, ndũrĩ value, ndwagĩrĩire, ndũrakarĩrwo handũ. Mungu anasema huyu ndiye nimechagua. Haleluya. Na ujue Biblia inasema I think in Corinthians, Ngai nĩ ahũthagĩra mabanga marĩa maturu gũconorithia marĩa mogĩ. Ngai witũ aronene atĩ no ũkorwo ndũrĩ mũthaka ũkĩrorwo na maitho ma thĩ, nĩ magĩkuona no gwethwo mũirĩtu wa kũhika, we nĩwe ũrorio mũno, andũ othe nowe maroria no ũhike, no ũhike, no ũhike. Rĩu andũ aingĩ rĩ, wakati wako na hiyo neema ya Mungu huwa wana lose the chance, unakuta wana take advantage, wanafanya dhambi, neema inaondoka. Unakuta watu wenye walikuwa wanauliza, wanawaangalia mpaka anaenda hapo ndio aone kama ataulizwa tena. Unakuta hakuulizia, neema ilienda, ilikuwa neema, it was grace which was operation. Wakati iko in operation, guard it, ilinde, usifanye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi sikia hata watu wako kwa kanisa, wasichana, unasikia wanapigania kijana mmoja wa kanisa. Niĩ ũcio ni niĩ ndahikia. Ni neema. Akifanya dhambi, unakuta wasichana wote hawana kuondoka. Anauliza huyu, anasema kwa mwangu. Sasa ni kumaanisha neema ilienda. Bwana asifiwe. Lakini neema ya Mungu ikiwa nyuma yako na uilinde. Tena tutakuwa tunahubiri sana, tutakuwa tunahubiri kuhusu aina za neema, the types of grace. Na moja yenye mtu anafaa kuangalia inaitwa neema ya utakaso, the grace of sanctification. Ya kwamba wakati unaona neema ya Mungu iko juu yako, unafaa kumuomba Ngai ndeithia gwĩtheria ndikae gũkwĩhia, tondũ wa mwĩhia he withdraws, anaondoka. Unaachwa ukiwa wewe peke yako, backup haiko. Kama backup haiko, watu wote wanakuondoka. Bwana asifiwe. Neema hiyo ya Mungu ikiwa juu yako, kuna mambo inafanya matatu ama manne. Tasema hivi: when the grace of God is upon you, it covers your errors and colors your efforts. When the grace of God is upon you, it covers your errors and colors your efforts. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, uko na mistake, uko na weakness, neema inaifunika, inaifunika. Na mahali padogo penye umeweka effort inapaka rangi ili uonekane. Ndiposa Esther anasema nini? Mimi nitaenda tu sawa. Hii ilikuwa mistake kwake, lakini neema ya Mungu inakala ile mistake. Maana alifaa arembeshwe, awekwe vipodozi, amekataa. Alifaa abebe bags na vitu, hakubeba. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini Mungu ana maana alikuwa hao walikuwa watu waombezi, Mordekai na Esther. Mordekai anaombea Esther all the time. Na unasikia anakuja kupitia kwa nyumba yake kila wakati ili ajue anaendelea vipi. So mistake yote Mungu anaifunika. Anafungua tu chenye ni kizuri kwa Esther. Mistake kama tatu zenye Esther alikuwa nazo. Moja, alikuwa mtu wenye si wa hiyo nchi, maana walikuwa mateka. So she was a foreign. Bwana asifiwe. So mfalme kuchukua a foreigner na kumuoa hata ingeleta vita na watu wengine. Lakini anasema Esther ndiye nimechagua. Mungu huyu ni Mungu anahusika. Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo kawaida, lakini anajua mimi niko na Mungu mwenye atasababisha mambo yangu yakuwe sawa. Jina la Bwana lisifiwe. Jambo la tatu ambayo ni tunaweza sema ni a failure ama problem ya Esther, hana wazazi, analelewa na uncle. Bwana Yesu asifiwe. So akihesabiwa watu wenye watakuwa wazazi wakati karamu inafanywa, inaonekana hafai. Alafu ujue huyu mzazi mwenye amemlea, yeye alikuwa mlinda lango, wale watchman pale ya gate ile ya mthamaki. Mtiraririkana Hamani akenda kumũraga. Huyu niwe baba wao. So alikuwa mtu mwenye ako chini. Na unajua dunia inasemekana dunia inataka watu wao. Kama we ni rich, unaoa mtu ni rich. Kama we ni msomi, unaoa msomi. Ndio wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwalimu, unaoa mwalimu. Kama wewe ni daktari, unaoa daktari. Sasa hivyo ndivyo dunia inafanya kazi. Sasa ukikuta mwalimu ameoa mtu hata hana course, unajua the grace is operation. Neema iko kazini. Jina la Bwana lisifiwe. Kuna mambo inafanyika kwa maisha yako, inabidi wewe mwenyewe uone wewe ni Ngai tini ndĩraruta wĩra, ni backup ya Mungu. Ninaomba hiyo neema iwe juu yangu, na kwamba mistake yangu Bwana ataifunika, na effort kidogo yenye ninaweka itaonekana na watu wengi kwa jina la Yesu. Na wewe Mungu akale your mistake, eh? Errors, mistake zako, upungufu wako, auweke rangi. Unajua rangi ikipakwa, hii kanisa ni smart ikiwa hivyo, lakini ikipakwa rangi kuna watu wataingia hapo wanasema hii ni smart. Sasa neema ya Mungu huwa inapaka rangi kwenye kuna mashida ndani yetu, inafunika na inapaka rangi yenye ni ya kupendeka. Mungu akupake rangi ya kupendeka katika jina la Yesu. So tuseme hivi, kama inakaba when the grace is, so tuseme hivi, when the grace is gone you are disgraced. Neema ya Mungu ikiondoka kwa maisha yako, unakuwa mtu ambaye anaaibishwa, hana heshima. Ndiposa nimesema ukijua neema iko juu yako, kama mimi najua neema iko juu yako na ninajua pia iko juu yako. So chenye unahitaji ni nini? Utakaso. The grace, unamwambia Mungu sasa nipe neema ya kujitakasa kila wakati. Ujilinde na dhambi. Maana neema ikiondoka unakosa heshima, unakuwa mtu wa kuaibishwa kila wakati. When the grace is gone, you are disgraced. So what do you do? Neema ilikuwa juu yako, nilikuwa nimeanza kueleza, ulikuwa unapendeka, watu wanaanza kukuchukia. Maana ni kwa nini? Maana wanasikia sasa hauna manukato ya ile rangi ulikuwa umepakwa na neema. Sikia hadi ndani hana kitu. Siku moja kulikuwa na mtu alikuwa anakuja huku sana Kabasi kuhubiri. Sasa huyu mtu alikuwa anakuja na anahubiri vizuri, unasikia kuna moto. Na siku moja akakuja kwa mkutano mkubwa sana huku tu Kabasi. Na akakuja akahubiri, akaongea matope, akaongea, akaongea. Na nakumbuka nikiuliza mzee mmoja wa kanisa hiyo yenye nilikuwa nasoma, nikamuuliza hiyo ndio message ya kumalizia conference yenye mnatuletea baada ya tumekula meza ya Bwana? Akasema mundu hana tagwite. Umesikia statement? Hana tagwe? Imagine huyu mtu ndiye alikuwa anahubiri, tunasimama. Tunasema yes. Eh? Baada ya mwezi mmoja ameweka mke wa wenyewe na mtu. So disgrace yenye tunaona ilitokea maana amekosa neema ya kujitakasa. Ndio yeye anahubiri, tunasikia yes alikuwa anahubiri. Lakini sasa tunasikia hapana. Anahubiri wazee wanapiga kelele. Mwenye alikuwa anahubiri tunasema yes, anapiga makofi. Maana Ujue nikianza niliwaonyesha backup ni nini, nikaimba mkaimba. Kama mwimbaji anaimba na hana backup, anabaki yeye mwenyewe, anachoka sana. So mwenye alikuwa anafanya kazi bila kutumia nguvu nyingi, unakuta anatumia nguvu nyingi na hakuna kitu anapata mazao. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua neema ya Mungu iko juu yako, endelea kujitakasa. Maana ikiondoka, wewe mwenye ulikuwa unafurahiwa na watu, utaona hauna haja, unarudi nyumbani. Bwana asifiwe. So unaweza kuwa ulikuwa unaenda mahali unataka kufanya miradi, kama watu wenye wanachukua projects na wanaweka tenda za shule za kupeleka maharagwe, mahindi, kujenga barabara, unakuta ukicheza unakula, ukicheza unakula. Ukiwa disgraced, ukicheza unaambiwa we got wrong. Ukicheza unaanguka, unaambiwa hujachaguliwa, maana you are disgraced. Bwana Yesu apewe sifa. Unawekelea pesa kwa biashara zinapotea zote. Mpaka wewe mwenyewe unajiuliza, mbia cithiaga kũ biacara-inĩ ĩno, ndekĩra citirauma. Na wakati ulikuwa na neema unawekelea kidogo, unaona unafanya mambo mengi mpaka watu wanasema wacha tukuachie, ukiuza wewe utupe pesa zetu, faida ni yako. Unakuta ukiambia mtu ndigĩra nyendie nĩngũkũrĩha, nakwambia aca, ndirakwihoka niĩ. Kĩrĩa arehokaga nĩ kĩrathire neema ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ninajua mmesoma Bible. Biblia inasema Proverbs. Tunasoma hiyo verse sana wakati tunafunganisha ndoa. Ya kwamba apataye mke amepata kitu kizuri na hupata kibali mbele za Bwana. Si unajua hiyo verse? Mũndũ ũgĩte na mũtumia nĩ agĩte na kĩndũ kĩega na akagĩaga na favor mbere ya Ngai. Sasa mumeona watu wanapanga ndoa. Mtu akiwa anapanga ndoa na anapanga ndoa na ameanza process ya dowry na anakuwa sawa. Watu wote wanasema tunamsupport, tunamshikilia, tunasimama na yeye. Hata akienda apeleke dowry, anafaa aendelee kuomba hiyo neema, anasema maana amepata neema ya kupata mke ama kupata bwana. Akifanya dhambi, everyone withdraws. Wanasema no ngĩmona haha nĩguo matũrutithĩtie wĩra mũritũ. Kila mtu ana withdraw. Kwa nini? When you see the grace of God inaondoka, unapotenda dhambi, neema ya Mungu, Mungu ana withdraw. Anasema go alone, nione utafika wapi. Mtu hata kama huyo, hata ukisikia hiyo ndoa, maana ndoa nyingi kama hizo zikiwa na dhambi hazimanage kuendelea na kusimama, zinaanguka. Huyu mtu akose kuoa na usikie anaoa tena, hauwezi muamini. Kwa nini? When the grace is gone, you are disgraced. Neema ikiondoka, unakuwa mtu wa aibu. Bwana asifiwe. Na nasema tena, ukiona neema inafanya kazi juu yako, tafadhali jitakase. Bwana Yesu asifiwe. Neema ikiwa juu yako, unaomba kidogo, watu wanaona. Neema ikiondoka, unaongea mtu, unaambiwa o rĩrĩa ũrahoire no ũrĩa arakuire. Nginya andũ magagwĩtigĩra kũgwĩta mũndũ wao arwara. Pastor ũcio ũkaga akahurũkia mũndũ ũcio akũhoera menye nĩ wathiaga. Ĩyo ti disgrace, ti gĩconoko kĩu? Eh? Kĩu nĩ gĩtĩo. Ũkaigua mũndũ endwo kũhurũkio rĩ, nĩ pastor ũrĩkũ? Kwĩ andũ mendaga mũndũ wao ahurũke na mũrwaru biũ. Ũguo githĩ ndwatuĩka avoided, so watu wanakuondokea. Sasa kwa maana neema ya Bwana imeondoka Ya maisha yako. Nawaombea neema ya Bwana. Hata mimi najiombea neema ya Bwana. Tuombe dakika moja kuambie Mungu nisaidie neema yako isiondoke ndani yangu. Katika jina la Yesu. Bwana unisaidie neema yako isiondoke juu yangu. In the name of Jesus Christ. Guide me and direct me in your lead, in your love, and in holiness and purity all the time. Katika jina la Yesu. Amen. Jambo lingine, neema ya Mungu ikiwa juu ya familia yako, unakuta uko na amani, the peace of God, furaha ya Mungu, unasikilizana, unatembea vizuri. Neema ikiondoka, hakuna amani. Wewe unasema twende hivi, kwa hivyo anasema twende hivi, maana neema imeondoka. Sasa unafaa ujiulize ni nini nimefanya neema ya Mungu imetuondokea, nimeanza kuaibika. Bwana asifiwe. Kanisa kama hili, neema ya Mungu as long as iko juu yetu, tukiwa na viongozi tukisema tunaenda hivi, wanasema tunaenda hivi. Neema ikiondoka, unasema tunaenda hivi, wote nusu wanasema hapana, mimi sioni hiyo ajenda ikiwa mzuri, na hawana sababu, ni neema inapigwa, maana imeondoka. Jina la Bwana lisifiwe. Na mimi naomba neema ya Mungu iendelee kufanya kazi juu yangu, juu ya viongozi, juu yenu washirika, mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutaaibika na sisi hatutatenda dhambi, tutasalia kwenye mapenzi ya Bwana.
Amen.
Namba 2, hiyo ni ya kwanza. Neema ya Bwana inasababisha mistake zako zinaondoka, unakuta hata hazionekani. Ikiondoka hiyo mistake yako tu ndio inaonekana. Number 2, the grace of God makes you relevant at all time. Neema ya Mungu inakufanya uwe mtu wa wakati. All the time. The grace of God makes you to be relevant all the time. Hii ni kazi ya neema. Neema ya Mungu inasababisha uendelee kuwa mtu wa wakati. Yaani hauko nyuma, ndio inakuudhudha. Unajua kuna vitu unasema unakuwa outdated, watu wanaona ukiwa mzee wa huko nyuma. Lakini kuna vitu za huko nyuma unazisema ukiwa chini ya neema, watu wote wanasema hiyo ndio inastahili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, katika dunia yetu na present or current world, kuhubiri mambo ya dhambi unaonekana ukiwa mtu wa juu, lakini neema ikiwa juu yako na hubiri na wewe unafurahia. Mranyita unaendelea, it makes you relevant all the time. Maana chenye Mungu amesema na ameagiza hakibadiliki. Neema ikiwa juu yako utatenda, lakini neema ikiondoka, watu wanaanza kukataa hata neno la kweli. Tunasema neema isiondoke kwa hii kanisa, ili kila wakati neno la Bwana litakuwa relevant in our lives. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu kama Danieli, ukisoma katika Daniel kuanzia tu chapter 1 uendelee hivyo mpaka chapter 5, hiyo ni kubwa, so sitasoma, taeleza eleza. Daniel ukisoma katika chapter 1 verse 19, unaona Daniel kwa mfalme ako Babylon na yeye ako katika nchi ya ugeni, hakuwa wa nchi ile, lakini mfalme anapotafuta mtu mwenye atamsaidia, in Daniel chapter 1 verse 19 anasema alipoangalia Daniel, Meshach na Abednego alipata wakiwa na hekima yote na ilikuwa mara 10 kuliko hao watu wengine. Wachawi wakiletwa, philosophers wakiletwa, akaona walikuwa na hekima mara 10 kuliko hao wengine, so akawa relevant kwa mfalme. Alikuwa anaitwa Yehoyakimu. So kila kitu akiulizwa akampandisha cheo. Kila kitu kitaka kuulizwa wanasema uliza Daniel, uliza Daniel. Sasa ile ni neema. Tumesema neema inafanya you are Unakuwa effort zako zinakosa, zinakuwa na nguvu na mistake zako zinakosa kuonekana. Daniel haonekani ya kwamba yeye si wa hiyo nchi. Yeye ni mateka. Daniel haonekani yeye haombi Mungu wa hiyo nchi, anapata kibali. Kwa nini? The grace of God is in operation. Ukiendelea unakuta Daniel wakati mfalme alikuwa anaitwa Nebukadnezar alikuja akaota ndoto ikamshinda. Daniel anakuwa relevant again. The grace of God. Kunatafutwa mtu wa kutafsiri, wanakosa. Wanasema Daniel anaweza kusaidia. Mfalme anamuita anamwambia, nimesikia wewe unaweza kutafsiri ndoto. Chenye anasema mimi siwezi, lakini kuna Mungu mbinguni mwenye ana uwezo na atakufunulia siri yako kama alivyokusudia ujue. Bwana Yesu asifiwe. Daniel anakuwa relevant at this season, wakati wa utawala wa mfalme Nebukadnezar. Ukisoma soma unakuta Daniel katika ufalme wa mfalme alikuwa anaitwa Belshazzar. Tena anaota ndoto, inakuwa ni Daniel anaweza tafsiri. Katika span ya wafalme watatu, kama ni Kenya ingekuwa ufalme wa Kibaki, wa Uhuru na huu wa Ruto, miaka 30. Mtu kuwa relevant miaka 30 ati yako kila wakati unasikika ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata mimi sasa hizi niko na miaka ngapi? Miaka tuko 2024. Niko na miaka 6 tangu nilipoanza kuhubiri kuwa sasa pastor. Kusalia mpaka niwe relevant mpaka nikiwa miaka na nisema na nimehubiri miaka 40. Si kitu kingine. Unahitaji neema ya Mungu. Neema ikiondoka una quit, unaondoka. Unaacha hiyo kazi. Bwana asifiwe. Nawaombea neema ya kwamba hamtakuwa irrelevant kwa watu wenu, hamtakuwa irrelevant kwa kanisa, hamtakuwa irrelevant mbele za Bwana, mtakuwa watu relevant. Ati wewe ndio uretikirika hindi cio ciothe. Ngai witũ arogocwo. Na nĩ ũrona mwanya wa kũrutĩra wĩra. Haleluya. Mwathani arogocwo. Tondũ no neema ya Ngai ĩngĩka atĩa, ĩyo nĩyo cabi ya gwĩka maũndũ macio. Mungu atusaidie. Uwe relevant all the time. Unajua unaweza oleka na ukose kuwa relevant all the time. Ifike mahali sasa usikie mimi hata sikai kama mke, sikai kama mume kwa hii familia. Unaifaa kuitisha neema ya Mungu ene neema ya gutuĩka relevant all the time as a father, as a husband. Nikuwe relevant, nisije nikakosa ladha wakati wowote. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu anajua mume ni mume wakati ako na pesa. Akikosa pesa huyo sio mume. Sasa huyo ni kumaanisha the grace of God is not there. Maana mimi sifai kuwa mume kwangu, maana niko na pesa. Hapana. All the time. Ndina mbia nini? I'm respected and honored. Jina la Bwana lisifiwe. Nawaombea neema katika kila hali. Katika biashara ya kwamba wewe utakuwa hiyo duka yako inakuwa relevant wakati wote kuanzia Januari mpaka Disemba. Hii ni neema ya Ngai. Ti ũndũ wa kawaida gũkorwo atĩ nĩ ũretĩkĩrĩka all the time. Aca. Danieli gwĩtĩkĩrĩka harĩ Ngai. Nake ithe nake mũtiramuona njugire atĩa? Njugire atĩrĩrĩ, wamenya neema ĩrĩ igũrũ rĩaku, ũrabatara ũthiĩ na mbere kwĩra Ngai he neema ya gwĩtheria. Shadrach, Meshach na Abednego rĩrĩa marakinya mehake gĩko marauga ithuĩ tũtigwĩtha ona twekwo atĩa, tũtirainamĩrĩra mũhianano tondũ magĩa gĩko na Ngai nĩ withdraw. Ngai a withdraw nĩ matuĩka irrelevant. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba the grace is sufficient. Kĩndũ sufficient nĩ kuga nĩ kĩingĩ na nĩ kĩiganu. Kwa hivyo.
Uitishe yako kama vile tulisema, the mercies of God are new every morning. Kwa hivyo haziwezi ikapungua. The grace, Biblia nayo inasema the grace is sufficient. Neema ya Mungu inatoa katika kila hali, kumaanisha kwa mwenye ako shule aombe neema ya kuwa mwanafunzi ambaye ni relevant kwa walimu, ambaye ni relevant kwa wazazi, ambaye ni relevant kanisani, ambaye ni relevant kwa kanisa ya shule SU, ya kwamba anapatikana na anakuwa relevant. Ambaye ako kazini amwambie Bwana, God give me the grace kuwa relevant. Na ninasema kuwa relevant kwa Kiswahili simple ni kuwa uko na ladha. Uko na ladha kila wakati. So unapendeka, unakubalika. Katika hiyo biashara unapouzia watu unakubalika. Mimi ninapokuhubiria ninakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Kama neema iko juu yangu, naweza kuwa sina mahubiri powerful, lakini neema iko juu inakusaidia. Maana si mahubiri powerful inasaidia mtu, ni mahubiri yenye yako na Mungu. Na grace ni Mungu kuwa akikubali. So kama Mungu ananibaa, mahubiri simple inakusaidia. May God help us katika jina la Yesu, ya kwamba tutakuwa relevant kila wakati, na watu watashangaa tunafanya mambo aje, inafanyika aje, we nĩkĩ wĩkaga, andũ nĩkĩ wĩkaga, nĩkĩ wĩkaga? Mera niĩ nĩ Ngai, ona niĩ ndirĩ maũndũ manene njĩka, nĩ Ngai, nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtikĩrũgame na magũrũ maitũ nĩ ũndũ wa mathaa, twĩre Ngai, Ngai tũhe neema ĩthiĩ na mbere kũruta wĩra igũrũ ritũ. Na nĩ ndĩ na ũndũ ũmwe ngwenda kũhoya ũmũthĩ, twĩre Ngai ũtũteithie kwaga gũkwĩhia. Ĩĩ, nĩ njũĩ tũtiraria ũhoro wĩgiĩ sanctification, no ĩroka hamwe. Akorwo neema nĩ ĩraruta wĩra igũrũ rĩaku, nĩ wega kwĩra Ngai ndeithia gũthiĩ na mbere gwĩtheria, ndikae kwĩhaka gĩko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wehaka gĩko, Ngai aka withdraw. A withdraw, ũkarealize struggle nĩ ciaingĩra, wanjia kũhũrwo tũbara tũtararĩ na gĩtũmi, nĩ wanjia kwaga tha. Na nĩndamwĩra wega, mũndũ ũcio okaga akahunjia agatũhunjĩria wega mũno, na niĩ ngaigua na nĩtwahunjĩrio. Hĩndĩ ĩmwe okire tu akĩhunjia akĩhunjia akĩhunjia, niĩ ngĩũria mũndũ wa mũthuri wa kanitha ngĩmũria atĩrĩrĩ, kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa tũbatiĩ kũrĩkĩrĩria nakĩo mũcemanio mũnene ta ũyũ? Kĩnjĩra ũyũ nĩ ta agwĩte. Thutha wa mweri ũmwe akĩmenyekana nĩ aigĩte mũtumia wethe Naikuru. To neema rĩrĩa igũrũ rĩa mũndũ arabatara kũmenyerera caitani. Ndĩmwĩraga hĩndĩ ĩrĩa yothe ũraigua andũ nĩ marauga nĩwe, nĩwe Ngai agakũrathima, umenibariki, Mungu amekutumia, ukeyũria shetani ataingilia wapi, so that ili uweze kunyenyekea na kumwambia Bwana, chukua utukufu na mimi niendelee kukutumikia, niongezee neema ya kusalia kwenye haki na utakatifu. Naomba tumwambie Bwana atupe neema katika kila njia, na maana sisi sote hatuwezi omba kitu kimoja. Kila mmoja kuna neema unayofaa kuomba. Wewe ni kijana, unafaa kuomba neema ya utakatifu, kukaa kwenye ujana na kutoshereka, uwe relevant kwa youth wengine, maana unaweza kuwa youth na wewe sio relevant kwa youth wengine. Sasa wanashindwa wewe ni youth ama ni mume, wewe ni youth ama ni mama. Sasa they are not understanding. You need the grace to remain a youth katika jina la Yesu. Wewe ni mama, please omba neema ya kuwa mama ambaye ni relevant katika jina la Yesu. Usiwe mtu amechanganyikiwa hapo, yaani hajulikani yako wapi. Mwambie Bwana to color your life. You are able to be so colorful na zionekane kwa jina la Yesu. Wewe ni mzee, muombe neema Bwana, neema ya kila wakati, neema ya kila wakati, neema ya kila wakati, neema ya kila season, neema ya miaka ulio, maana kila miaka iko na neema yake. Eh? Kuna miaka hauna nguvu nyingi, unahitaji tu kukula, kupumzika. Kuna miaka uko na nguvu. Eh? You need the grace of God. Na ninaomba ya kwamba ombea maisha yako neema, mwambie Bwana akuneemeshe, backup yake iwe nyuma yako, ya kwamba hautahitajika kufanya mambo makubwa ndio upige hatua, unafanya kidogo, maana Mungu ako pale, anakupatia nguvu ya kusonga mbele katika jina la Yesu. Hatuwezi peke yetu, tunahitaji neema yako. I personally, as your servant, Lord, I I need your grace. I pray, O God, that you grace me to continue, Lord, doing your work and being relevant all the time in the name of Jesus Christ. I humble myself before you and I plead for your grace in the name of Jesus. Let your grace be relevant. Let your grace be sufficient. Let your grace be sufficient in my life. I pray as my God, your grace operates in my life in the ways it has been operating in me, that I will not sin against you. I will not defile myself, but I will remain pure in the name of Jesus. Oh my Father, to the end. I will not, my Father, be greedy of my God Almighty, oh, being the of this time and season. I will not be lustful in any way in the name of Jesus. That I will live, my Father, to honor thy name. I will live a life worthy of the gospel I profess in Jesus' holy name. How I pray that Jehovah God, I'm a man of weakness. Thy grace will be sufficient in my life, and it will cover the help of thy Maker. And my Father, my Redeemer, you will cover my mistakes because you are my Lord, and I lean and depend upon you in the name of Jesus Christ. I pray, King of Glory, that I will not preach alone. I will continue preaching under the assistance of the Holy Spirit, that the assistance of your hands in the name of Jesus Christ. And now that the grace, thy grace is your back up upon man, naomba neema yako kuzidi kunishikilia, naomba neema yako kuzidi Bwana kunishika mkono, kuzidi kuniongoza na kutengeneza njia. Neema yako hutengeneza njia mahali pasipo na njia. Kwa wafalme Nebukadneza, Belshaza na Jehoiakim, you made a way for your servant Daniel by the grace that was operational in his life. That is why I pray, neema yako Baba iwe juu yangu, mkono wako Baba usiondoke maishani mwangu, msaada wako uwe juu ya maisha yangu, na maana neno lako lasema ya kwamba neema yako Baba yatosha. Naomba initoshe kwenye huduma, initoshe in my marriage, initoshe in my social life, initoshe katika maisha ya dunia hii. Let the grace be sufficient katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Na kuhitaji, maana wewe ni mwema. Katika kanisa hili tunahitaji neema yako kuendelea kufanya kazi. Let the grace be sufficient upon every group, upon men, upon women, upon the youth, upon the young children, the Sunday school, katika jina la Yesu. Neema katika viongozi, neema ya juu ya wanaoongozwa, neema yako Yesu ya sisi wahubiri, so that we will all be under thy grace in Jesus' holy name. Tusaidie tusikuasi na tujifiche madhabahuni mwako. Na hivyo Baba, ninaomba neema katika kanisa hili ya utakaso izidi kufanya kazi katika jina la Yesu, juu ya wazee, juu ya vijana na juu ya hata watoto na wamama, katika jina la Yesu. Tunakuinua maana wewe ni mwema. Tuinue mikono yetu tunapomuomba Mungu, tumshukuru, maana neema yake itatosha, na ikitutosha na sisi tutasaidika. Bwana atatengeneza njia pasipokuwa na njia. In Jesus name. Tunakuinulia mikono yetu kukushukuru, maana wewe ni Mungu wetu na msaada wetu. Tunaomba neema yako juu ya familia zetu, tunaomba neema yako juu ya wokovu wetu, tunaomba neema yako juu ya biashara zetu, tunaomba neema yako Baba juu ya kazi yetu na juu Mungu ya watoto wetu, juu ya kila jambo ambalo umetuaminia katika ufalme, katika jina la Yesu. Na maana wewe ni mwaminifu, tunaomba Bwana, wacha neema yako izidi kufanya kazi kwa utukufu wa jina lako. Tunakuinua na tunakuabudu. Watu hawa kila eneo ambalo Bwana wanasikia wamekwama, maana safari yetu ya wokovu Biblia inasema na inaonyesha ya kwamba haijapatikana hivi tu, imepatikana kwa huruma na neema. Ninaomba neema yako izidi kufanya kazi juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo kuna watu walio na mahitaji, tunawapeleka, tunawaleta mbele zako na tunaomba katika jina la Yesu, neema yako iwe juu yao. Kama kuna wagonjwa, the grace of healing iwe juu yao Baba, wapate kupona. Ambao Bwana wamekosa amani, let the grace of God be sufficient upon you, upate amani katika jina la Yesu.
Yesu. Wewe ambao shetani amekukwamisha kwa njia hii ama nyingine, ama amekufunga, tunaomba neema ya Bwana juu yako na mkono wa Bwana ukutawale in Jesus holy name. Kuna mambo mengine watu wanashindwa na wanajaribu wanashindwa, twaomba backup yako nyuma yao, sasa wapate nguvu ya kuendea mbele kwa utukufu wa jina lako. Tunakuinua na tunakuabudu, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Piga Bwana Yesu makofi asubuhi ya leo, maana neema yake inatosha. Piga makofi mazuri kwa shangwe kiasi, makofi mazuri kwa Bwana. Neema ya Bwana ikiwa juu yetu, neema ya Bwana ikiwa juu yetu, sisi tutafanya kidogo, hiyo ingine Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Si hiyo neema itufuate kila wakati, nasi tufurahie tukiona mkono wa Bwana unafanya kazi kwa jina la Yesu. Naomba sina lingine, naomba tutoe sadaka.